Hey kipenzi, tufahamu magonjwa mapya hatarishi ya kuepuka. Mimi ni Prophetess Trillionaire. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa kukosa furaha. Kukosa furaha ni ugonjwa. Watu wengi wanapiga simu, wengine wanakuja kwenye prayer line wanaanza kuombewa kwamba mtumishi wa Mungu niombee mimi niwe na furaha. Kwa nini? Anakuambia mume wangu hanipi furaha. Tulivyokuwa tunapendana, tulivyokuwa wachumba, tulikuwa tuna furaha, lakini sasa hizi hanipatii furaha. Labda kazi yangu imekuwa hivi, bosi wangu ananinyima amani kazini, hanipi furaha, sipati furaha. Kwa hiyo wengi wanategemea kwamba furaha inapewa na mtu mwingine, lakini hilo swala ni hapana, ni no, haiwezekani. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe na furaha siku zote. Ina maana kumbe furaha inawezekana kuwa nayo siku zote. Hatujaambiwa ombeni kuwa na furaha, tumekuwa na furaha. Ina maana kila mtu ana uwezo wa kuwa na furaha. Hivyo basi kuanzia leo jitengenezee mazingira yako ya kuwa na furaha. Mimi nitakupatia furaha, lakini kuna muda unakuwa peke yako. Mimi sio ngozi yako, sipo karibu kihivyo. Kuna muda tu utakuwa sehemu nyingine, mimi sipo na wewe. Kwa mfano, mimi na mume wangu tunapeana furaha, lakini leo mimi niko hapa, yeye hayuko hapa. Kwa hiyo muda huu nitakiwa niwe na huzuni, lakini kwa sababu nilitambua hilo, nilitengenezea mazingira ya kuwa na furaha. Kuanzia sasa hizi tengeneza mazingira ya kuwa na furaha. Huo ni ugonjwa ambao shetani anautumia. Mwisho wa siku mtu anakupatia furaha, shetani atamtumia asikupe furaha. Utaingia katika depression, msongo wa mawazo, utachukia maisha yako, hautajipenda, biashara itaenda vizuri, kazini utafukuzwa, kila kitu kitakuwa kibaya. Kwa hiyo furaha inatengenezwa na mtu mwenyewe. Jifunze kuwa na furaha. Kataa huo ugonjwa. Huo ugonjwa sio wa maombi, ni ugonjwa wa kuamua. Amua leo kutengeneza furaha yako. Nakupenda sana. Tukutane kwenye kujua magonjwa mengine hatarishi ya kuyakimbia. Nifuatilie, like, subscribe, ni follow kwenye page zangu mbalimbali kujua magonjwa hayo ni yapi hatarishi ya kuyakimbia, ambayo ni yanaua sana kuzidi magonjwa ambayo watu wanadhania yanaua.